Juu in the real sense,
Nikifukuzwa sitasimama kiti. Hiyo haina maana kwangu. Unajua watu wanafikiria ati mimi ni mtu najipenda sana. Sio lazima nikuwe chochote katika hii Jamhuri ya Kenya. Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzuru, because alikuwa ananiambia wewe jiuzuru, nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine. Sasa nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona ile mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite. Kwa hivyo mimi sijipendi. Hata wabunge ya kwangu wengi sana wale wananiunga mkono walikuja kuniona kuniambia, wewe jiuzuru ndio ukue upate nafasi ya kusimama. Nikasema hiyo ni kujipenda, sio lazima mimi nisimame, sio lazima niongoze. Mimi lazima nijitolee, nitetee wa Kenya na ukweli ujulikane. Na si ati lazima mimi ndio nikuwe kiongozi wa Kenya. Wengine iko watu wengi sana ya kuongoza. Mimi nitakuwa kwa ile timu itafanya. Lakini hakuna mtu amenikataza kusimama. Mimi niko na kesi kotini inaendelea. Uhuru Kenyatta na Ruto walisimama wakiwa na kesi kwa Hague. Katiba ya Kenya iko wazi ya kwamba kama ungali uko na mambo kotini, right yako ya kupigania kiti hawezi ondolewa. Kwa hivyo mimi nikitaka kusimama nitasimama, lakini hiyo haina haja saa hii. Ile kitu ya maana sana ni vile tutapanga hii Kenya na wengine ndio.
Zulfa, kurudia hiyo video tafadhali, kuna information yenye nilikuwa natamani sana kila mtu apate kutoka hapo. Amesema like yakuwa anataka mambo na ubinafsi. Kuna mtu mwenye amemention hapo mwenye alikuja kumadvise, meaning hii ni kitu yenye aliitwa kwa meeting. Sawa? Shida ni ile pia yeye hataki kutufanya tujue ni na kina nani na nani na nani na nani. Unaona? Waliohusika hapa. Anafaa maybe akuwe straight aseme this one and this one and this one and this one, kwa sababu si eti ni president peke yake angemuita kwa ofisi yake peke yake. Kwa sababu ingekuwa president peke yake, their third party angekuja kumadvise wewe achana na hiyo mambo bana, ndio upate nafasi ya kusimama. If possible anafaa pasuka at least tujue ni akina nani hawa na wako wangapi, so that at least we can know who are really for Kenyans. Unaona? But wakati inafikia hapo, what do you think waliona kwa huyu mzee hadi wakasema like hapana, hapana, wacha tujaribu kumentice na pesa? Anita, what do you think waliona kwa huyu mzee wakasema the best thing we can do, let's try to entice him, tuone kama tutamuingisha kwa box ya nini?
Ya pesa. About money. Walitumia pesa as a trick for Felix. Unasema walitumia pesa as a trick form.
Why do you think waliamua kutumia pesa kuentice huyu mzee?
Before nani aimpeachiwe Gachagua, hata after ameimpeachiwa, Kenya ilisemekana ni Gachagua ameibia sana Kenya, ndio? Gachagua aliambiwa amefanya nini? Amekula mali ya umma sana, yani amechukua pesa ya Kenya, amejenga manyumba ya kukodisha, amejenga mahoteli kubwa kubwa, vitu kama hizo na kadhalika. I guess hao watu walikaa chini wakafikiria maybe Gachagua wakiweza mpatia hizi pesa atafurahia, yani atakuwa like, sasa nikwambie aje sasa, yani atakuwa pleased.
In short, you mean like walidhani like angekuwa so cheap kukubali kukuwa enticed, angekuwa brainwashed na pesa, ama sivyo Zulfa?
Bas,
Yes.
Sasa wao wakaona.